Ukianza kwa majina yako na wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Yanga, majina yangu ninaitwa Rafael Gilbert aka Mgosi.
Labda tuzungumze ubora wa Yanga katika hatua za na kimataifa na nyumbani mmefanya vizuri. Wapi siri ipo kubwa?
Wapi?
Siri kubwa ya Young Africans kuweza kufanya vizuri mpaka kimataifa na nyumbani sasa hivi.
Kwanza siri kubwa ya Yanga Africans kufanya vizuri nyumbani na mechi za kimataifa, unajua kuanzia wapinzani, kuanzia wachambuzi, namaanisha kwenye wachambuzi namaanisha media, unaona? Siri iliyopo, siri kubwa ni kocha, na siri kubwa ni watu ambao wanawajenga wachezaji kisaikolojia, ndio siri yetu kubwa sana. Kocha wetu amesimama na wachezaji wake, kocha wetu amesimama na benchi la ufundi, na wachezaji wanamsikiliza vizuri kocha, na wachezaji wanasikiliza vizuri wa benchi la ufundi pamoja na watu wa psychology. Hiyo ndo siri yetu ilipo kubwa mpaka Yanga hapa ilipofikia. Lingine ni hivi, unajua kuna media nyingi sana mpaka Yanga ilipofikia kufika hatua ya makundi, kufika robo fainali, kufika nusu fainali, mpaka sasa hivi tumeingia fainali. Bado kuna wachambuzi kwenye media kubwa ambazo ni media ambazo zinategemewa. Yaani ukifungulia redio nyingi kusikiliza ni media kubwa ambazo zinategemewa kwenye michezo. Bado kuna wachambuzi ambao ubongo wao bado umelala kwenye mapenzi. Yaani unajua kabisa huyu mchambuzi ana mapenzi na timu fulani.
Na labda tuzungumze mpaka kufikia katika hatua hii hapa Young Africans kwa taifa kwa ujumla, kwa soka la Tanzania, kitu gani ambacho kinaongezeka?
Sasa hivi timu yetu ilipofikia imeongeza challenge kubwa sana kufikia hii hatua ambayo tunaenda kwenye fainali. Unaona? Tumeongeza linki kubwa ambayo kwenye ligi yetu ya Tanzania sasa hivi kutoka nafasi ya 7 mpaka nafasi ya 6, ambao tumewatoa wa Kongo nafasi ya 6, tumewapandisha juu nafasi ya 7, sisi tumefika kwenye nafasi ya 7. Kwanza ina maana inaonyesha kabisa kiwango cha Yanga kimepanda. Kwa nini kiwango cha Yanga kimepanda? South Africa hawajawahi kufungwa wakiwa nyumbani, wale nani Marumo Gallants wakiwa nyumbani utawafunga, lakini ukifika nani wakifika kule watakufunga. Japokuwa kuna mechi labda kuna watu wametoa nao moja moja, sawa, lakini wana historia hiyo. Hata refari aliyochezesha ana historia kuwa huyu refari akichezesha kwenye nusu fainali uwaga timu ya nyumbani inatoka na ushindi. Kwa safari hii tumeonyesha kuwa Yanga kwa kiwango kilichofikia ni kiwango kikubwa, japokuwa hatupo kwenye klabu bingwa, tupo shirikisho, lakini kiwango tulichoonyesha ni kuwa Yanga kiwango walichofikia ni kiwango kikubwa.
Na labda tuzungumze sasa yoyote ambaye mtakutana naye kwenye fainali, mpo tayari au bado mnalegalega sasa?
Yaani kwa sasa hivi tulivyo, kwanza unajua Yanga, unajua mashabiki wengi, yani ni mashabiki wachache ambao wanaelewa. Yani kuna ushabiki na upenzi na mwanamichezo. Unaona? Mwanamichezo na mshabiki ambao anajua mpira, anajua ni hivi. Yanga japokuwa tuko kwenye ligi ya Afrika, lakini unasema hivi, kwa Yanga alivyo sasa hivi kikosi chake ni kikosi ambacho hakitabiriki. Huwezi kusema first 11 atakuwepo Mayele, atakuwepo fulani, atakuwepo fulani. Hakuna. Kikosi cha Yanga sasa hivi yoyote yule anaweza akaanzishwa first 11, si ndio? Kama ukiangalia ligi ya Uingereza, timu kama Man City, huwezi kusema ataanza fulani, ataanza fulani. Hakuna. Yoyote yule utaweza kumuona ameanza kwenye first 11. Kwa hiyo huwezi kusema hivi tujipange, manake first 11 yao ni fulani na fulani na fulani. Japokuwa ataanza kama vile nani, ataanza kama nani wa Man City, Haaland. Japokuwa Haaland ataanza kama Yanga anavyoanza Mayele. Unaona?
Labda hapo
Japokuwa ataanza yeye, lakini kuna wachezaji wengine huwezi kuwapangia kuwa nini wataanza, manake Mayele au Haaland wale ni wachezaji ambao tunafanya hivi, tuachie beki mmoja na golikipa ni kuonyeshe.
unataka kusema kwamba kwa kiwango kwa kiwango cha Mayele tunaweza kusema, tunaweza tukafananisha labda na Haaland anavyofanya Ulaya sasa.
Kiwango cha Mayele yani ni hivi, sio kiwango cha Mayele kuwa Mayele anaweza akacheza Man City. Tunazungumzia kuwa Afrika na Uingereza viwango vyao. Hatusemi kama Mayele ataenda kucheza Uingereza nani Uingereza na Haaland atakuja kucheza Afrika. Ni hivi, performance yao, jinsi ya uchezaji wao wanavyocheza, yani wakiwa wako uwanjani. Unaona? Ni hivi, Haaland unapomwacha na mchezaji mmoja na beki mmoja, ina maana umeruhusu akufunge goli. Unapompa nafasi ya yeye kupiga shuti, ina maana umemruhusu afunge goli. Ndio maana tunasemaje, jinsi performance zao, sio wachezaji ambao wanasema hivi ngoja nikakabe mpira nitoke nao kule. Ni wachezaji wanasema hivi, nina viungo wangu hapa, wakiniona yani nikifanya hivi, wakiweka tu mimi naweka.
Mashabiki wa Simba wanawaambiaje?
Mashabiki wa Simba wapo, mashabiki wapo, wapenzi na wapo wana michezo
Wote wewe toa neno
wote wote. Nawapa darasa kuwa mashabiki wa Simba kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu, ina maana wachambuzi ambao mko kwenye media kubwa, ambao hamuelewi nini umuhimu wa timu ambayo ipo kwenye ubora kwenye msimu wa ligi. Kuna umuhimu wa timu ambao timu hii inategemea wananchi wa hii timu ipo kwenye ubora kwenye msimamo wa ligi, kuanzia ligi ya ndani mpaka ya nje, kuanzia mashabiki mpaka wachambuzi wa media. Ni hivi, timu yoyote, acha Yanga iwe Simba, Yanga iwe Azam, kwenye msimamo wa ligi, acha mwaka huu 2022 2023, timu yoyote itakapofanya vizuri, naomba wachambuzi au mashabiki tusilete ule upenzi ambapo timu itafanya vizuri kwenye hatua ya makundi, robo fainali mpaka nusu fainali kuingia fainali, bado wewe unang'ang'ania tu ni timu mbovu, atafungwa na timu fulani, ni timu, afu timu inapita, timu inapita, FIFA, TFF, wapi, wote wanajua kabisa ile timu iko vizuri. Ni hivi, tukianza mashabiki sisi, yani timu bila mashabiki timu haiwezi kukua wala ligi haiwezi kukua, si ndio? Kwa hiyo tunatakiwa tuangalie ni timu gani inafanya vizuri kwenye msimu huu.
Labda kwa kumalizia.
Na wachambuzi mmepewa dhamana na viongozi wenu na mameneja, si ndio? Wasimamizi wa media, kuwa nyie ndio wachambuzi mnasikilizwa na mashabiki huko. Media zinafanya kazi, watu wanalipa, si ndio? Msilete mahaba na mapenzi. Ongeeni kile kitu ambacho nyie kitawapandisha kuwa wachambuzi wa Tanzania wanachokizungumza ni sawasawa na kile kinachofanyika. Basi kuanzia wachambuzi na mashabiki pamoja na ligi na benchi lote la ufundi, CAF, FIFA, tutapandisha timu zetu na tutapandisha uwezo wa ligi yetu kwa pamoja.
Labda kwa kumalizia, tunaona katika hizi hatua za nusu fainali, Mheshimiwa Rais ameweza kuweka milioni 10 kwa kila goli. Leo hii hapa ameweza kuchukua milioni 20. Fainali kwa neno moja tunafikiri mama aweke milioni ngapi kwa Young Africans?
Kwanza tunasema ni asante sana. Mama ameonyesha mchango mkubwa na ameonyesha mapenzi makubwa, tukiacha ushabiki na nani, maanake tuseme ushabiki ni mapenzi yale, ni mapenzi ya kuonyesha kwenye michezo, unaona kuwa sasa hivi kwa kifupi tusiseme asije tuseme, maanake watu wanasemaje, akiweka hela nyingi atawapa kichwa wachezaji, si ndio?
Kwa kifupi tu mama aweke milioni ngapi? Ongeze.
Watajisahau kukaba, watajua kushambulia ili watafute magoli wapate hizo hela. Ila ni hivi, mama asihofie hilo, wala asije aka benchi lake la ufundi na yeye likamnyima fursa yeye ya kuongeza mpunga pale, akajua nitawatoa kisaikolojia. Wana saikolojia Yanga wako vizuri, wamejipanga.
Mama aweke shilingi ngapi?
Mama ni hivi, goli moja, ukitaka kuona magoli mengi kwenye fainali, ili tukiweka historia kubwa kama tulivyowapiga nje ndani hawa, mama tunaomba hivi, usihofie, kaa tayari, weka milioni 50 kwa goli moja, kaa ukijua hizo hela zako zinakwenda. Yani usije ukasema naweka milioni 100 au milioni ngapi. Yani kitendo cha kusema naweka milioni 50, kaa ukijua pesa hizo zinakwenda, kwa sababu yupo Musonda, yupo Mayele, yupo Aziz Ki, afu hatutabiriki, hatupangiwi first 11. Yani sisi hatupangiwi first 11 kuwa Aziz Ki asipoanza tunafungwa, Aziz Ki akitoka mashabiki wanalia. Hatutukani wachezaji wala benchi la ufundi, yoyote atoke yoyote aingie, moto ni ule ule.
Kwa milioni 50.